Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rita na mama yake. Maoni ya watu bwana amekuwa ni mengi sana baada ya Rita bwana kuwa ameposti hii video akiwa na mama yake mzazi, wanaenjoy na kufurahi. Akasema bwana kwamba Rita ameona kwamba Zuchu labda asijidaie tu kwamba yeye peke yake ndo yuko na mama, wote wako na mama. Kwa hivyo kama Khadija Kopa kikiwasha, basi huyu mama yake Rita pia naye anakiwasha. Kwa hiyo wanakutana huko wazazi, kitawaka kweli kweli. Huyu akaja akasema kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji, hata ufanyeje utampaka shombo tu. Kuna kwamba kuna sehemu kakuzidi Zuchu wewe. Kwa sababu kwamba huyu haya anaoyafanya atakuja kujutia baadaye. Vishindo ni vibaya mno. Kwa sababu kwamba huyo ndo King'ang'a Promax sasa. Kama hamjui inamuuma mno Diamond Platnumz kumkataa hadharani. Huyu akasema kwamba mtu ana uchungu wa kupoteza penzi, nyie mnamuita kiboko. Kwa ukiboko gani alionao huyo? Huyu akasema pia kwamba mama yuko vizuri. Huyu akasema kwamba huyu hana ukiboko wowote. Akasema kwamba hivi ni nani akamwambia huyu dada kuwa ni mzuri, alafu kumbe mama yake naye ni mnene. Kama tu ambao alafu kumbe mama yake pia naye ni mnene. Mbona sasa alikuwa anamsema mama yake Zuchu kwamba ni kibonge? Of course Rita alidai kwamba eti mama yake Zuchu sijui ni kibonge nini nini. So huyu hapa anasema eti mbona hata pia mama yake Rita naye ni mnene vile vile. Huyu hapa akaja akasema kwamba hivi nani kamwambia huyu dada ni mzuri? Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba kazaa Zuchu kazaa, achana na hizi takataka. Kazaa, achana na hizi takataka. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba yupo na kitufe wake na yeye mambo ni 50-50. So Rita alimuita Khadija Kopa kwamba kitufe na mwanae kwamba kitufe na mwanae shangazi King'ang'a wa taifa. Huyu akaja akasema mama yake ni mstaarabu sana, sio kama mama yake Zuchu amekaa kisharishari. Kwa sababu kwamba bora Khadija Kopa, kwa sababu kwamba mbona bibi yake nawe. Huyu akasema kwamba labda kiboko yako wewe na sio Zuchu. Kwa sababu kwamba Khadija Kopa ni mzuri sana mashallah kuliko huyo mama yake Rita. Kwa sababu kwamba ila Rita ni mzuri bwana. Uzuri Zuchu anajua kutafuta pesa zake mwenyewe, proud of her. Yakasa kwamba sasa kumuita mama wa mwenzie kitufe wakati na yeye mama yake amefanana na Kobisi wa Kombolela. Huyu akasema pia kwamba hiyo inaitwa kama wewe umezaliwa basi nami nina mama. Huyu akaja akasema kwamba hivi nyie mpo na akili kweli? Nyie mkitukaniwa wazazi wenu mtajisikiaje? Hebu acheni dharau aisee. Acheni kuleta mambo ya wazazi kwenye ushenzi. Yaani kuna watu humu ndani wao ni zaidi ya Zuchu, lakini sasa wanavojisahau. Huyu akaja akasema kwamba mama mshangazi wa maana huu. Huyu akasema kwamba huyu sio kiboko. Huyu ni mwanamke aliyeachwa kama wanawake wengine wa Diamond. Anasema kwamba kisaikolojia ukiona mwanamke anamvaa mwanamke mwenzie ujue hatunzwi vizuri na huyo mwanaume na mapenzi yamekata. Alikuwa akitunzwa na akitakiwa alikuwa kimya. Baada ya kuona Diamond Platnumz kamtoroka ndio akaanza fujo mitandaoni. Hapo sio huyu wala sio Zuchu, wote hawatakwi na Diamond Platnumz, anawadhalilisha tu.